Na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na leo tutakuwa na mada zifuatazo: mabadiliko ya hali ya hewa nchini, ongezeko la joto, jua la utosi na uhafifu wa mvua za vuli. Nini kinachosababisha? Pia tutaangalia ongezeko la joto na athari zake kiafya. Vile vile tutakuwa na mada nyingine ya kuangalia mfuko wa ruzuku wa uwezeshaji wa vituo vya msaada wa kisheria na kampeni ya kuongeza ufahamu kwa jamii kuhusu uwepo wa upatikanaji wa huduma za bure za msaada wa kisheria. Hiyo taarifa ilikuwepo wiki hii, na sasa tutaangalia kinaga ubaga kwa namna gani basi wananchi wanaweza kupata msaada wa kisheria bure. Lakini tuanze na hili swala la mabadiliko ya hali ya hewa nchini, ambapo joto limeongezeka, mvua zimekuwa hafifu. Nini chanzo chake na athari zake ni zipi? Hapa studio ninaye Dr. Hamza Kabwela, mkurugenzi huduma za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini. Karibu.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Vile vile ninaye Dr. Abdul Mkeyenge kutoka Blessing Hospital. Karibu sana.
Okay, asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Naam. Kwa pamoja hawa ni wageni wangu, tutashirikiana nao katika kuyaangazia masuala haya kwa undani zaidi. Dr. Abdul yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Atatueleza kiafya nini sasa kinachotakiwa kufanya wakati huu joto limeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tuanze na mtaalamu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Kwa nini joto kiasi hiki?
Ya, asante sana. Kwanza nimefurahi kuwepo hii asubuhi katika kipindi cha Trumpet Azam TV, na niseme kwamba tunashukuru kwa sababu wananchi wanahabarika kupitia chombo hiki.
Karibu sana.
Lakini kuhusiana na joto na mvua za vuli kama ulivyosema, kwanza nianze na joto kwa sababu kama mnavyofahamu, kutokana na mzunguko wa dunia na jua vile vile, huwa kuna mwenendo wa jua kutoka kaskazini kwa maana ya kizio cha kaskazini na kuelekea kizio cha kusini, lakini inapita equator, ambapo huwa tunasema kuna zile latitudo sifuri.
Ndio.
Sasa sisi tumebahatika tupo chini kidogo kwa ile latitudo sifuri. Sasa wakati jua linatoka kaskazini, kwa maana tropic ya Capricorn na tropic ya Cancer inakwenda huku kusini Capricorn, sisi tunakuwa kuna siku ambazo jua la utosi tunalipata. Na kwa kawaida kwa mazingira ya Tanzania ile miezi ya kuanzia Oktoba kwenda Machi huwa ndio lile joto linatokea kuwa la jua kuwa la utosi na joto huwa linakuwa kubwa. Lakini hiyo ni kwa ujumla, ni katika dunia kwa ujumla. Ila sasa kutokana na mazingira ya kijiografia katika eneo husika linakuwa na athari tofauti la joto katika nchi. Kwa hapa Tanzania unakuta katika kipindi hicho Novemba, Disemba kunakuwa na upepo ambao unaotoka kaskazini mashariki, unatoka maeneo ya Yemen, unashuka kwenye hapa Somalia, unapitia Kenya, unakuja kwenye maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, lakini vile na pwani ya kaskazini pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba.
Sawa. Pema.
Sasa lile joto unakuta huko Somalia kuna joto kali sana. Sasa ule upepo unakuja unakuwa mkavu, halafu una joto kali sana.
Je.
Kwa hiyo sasa lile ndio linapelekea kuwepo na ongezeko la joto katika haya maeneo ambayo sasa hivi tunazungumzia. Na ni tofauti na ukiangalia maeneo ya magharibi mwa nchi kwa mfano, kwa sababu lile joto linatoka huku maeneo ya Somalia ndio ambalo linapelekea katika kuwepo kwa joto kwenye hii pwani ya Tanzania, pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki.
Sawa.
Sasa hiyo ni kwa kipindi hiki. Sasa kwa miezi ya Disemba mara nyingi sana huwa inatokeaga hivyo na ule mwezi wa Februari. Kwa hiyo ni kawaida.
Mara nyingi inakuwa ni msimu wa joto.
Ni msimu wa joto. Ni msimu wa joto. Na kwa mfano mpaka juzi tumejaribu kupima katika vituo vyetu mpaka nyuzi joto 34.
Nyuzi joto 34. Hiyo ni kubwa sana.
Lakini vituo ni kubwa sana. Sasa ukiangalia joto la wanadamu nadhani na 36.5, yupo daktari hapa atanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo inakaribia kidogo. Kwa hiyo lile joto tunalihisi kwa kiasi kikubwa sana. Kuhusiana na mvua.
Kabla tujaenda mvua. Sasa maeneo yanayopata joto umesema ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini.
Ndio. Ndio.
Haya maeneo mengine yaliyobakia yanakuwa
Hayo maeneo mengine joto lipo ukihusisha na miezi mingine, kwa sababu kwa ujumla joto linabadilika, lakini linakuwa na athari zaidi katika hayo maeneo ninayokutajia hayo.
ndio.
Kwa mfano ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro, kituo cha pale Arusha pale, huwa mara nyingi joto huwa inakuwa kali sana, na hata pia Februari huwa inakuwa kubwa sana.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi nyanda za juu kaskazini mashariki alafu na pwani ya kaskazini mara nyingi sana ndio huwa kuna na joto, lakini maeneo mengine pia yapo. Kwa mfano nikijaribu kuangalia hapa kwenye takwimu zangu kwa haraka haraka, ukiangalia vituo ambavyo vipo katika maeneo ambayo sio kwenye hii pwani ya kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa mfano Mtwara vile vile waliripoti nyuzi joto 34.
Ndio. Ah, kubwa.
Lakini sasa inategemea na huo ukanda na jinsi upepo unavyokuja katika hiyo siku husika. Lakini nimezungumzia tu ile kwa ujumla hali jinsi ilivyo, lakini sio kwamba maeneo mengine huwa hayapati joto.
Nije kwa mtaalamu Dr. Abdul Mkeyenge, yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Hii hali hii ya joto katika afya ya mwanadamu, athari yake ni ipi?
Okay, nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi kizuri sana na moja kwa moja nadhani tutakuja kuangalia athari za ongezeko la joto. Nafikiri mtaalamu wa Mamlaka ya hali ya hewa ameelezea tu vizuri.
Ndiyo.
Sisi kitaalamu tunasema ni kwamba kwanza kuna lile joto la mwili la binadamu anatakuwa awe nalo ambao tunasema normal range yake ni 36.5 mpaka 37 degree centigrade. Lakini hii pia tunasema itakuwa ina mahusiano na kuna kitu tunaita air temperature, ambayo hii air temperature yenyewe inatakiwa ilenji kwenye 20 degree centigrade mpaka kwenye 27. Kwa hiyo tunasema ni kwamba ndio ule mwili wa binadamu utakuwa kwenye hiyo normal level ya temperature tulozungumzia.
Sawa sawa.
Sasa binadamu akiwa na joto la kawaida ambalo lile linalohitajika na mwili, tunasema binadamu huyu mfumo wake wa mwili utafanya kazi vizuri kabisa, hatakuwa yuko fiti kiakili, pia atakuwa yuko fiti bila shida yeyote. Sasa Mungu pia sisi huwa ametujalia, sawa?
Ndiyo.
Sisi kitaalamu huwa tunaitwa homotherms au endotherms. Nikisema homotherms au endotherms tunasema ni kwamba ni wale wanyama wote ambao wana uwezo wa kumaintain internal body temperature, sawa? It means ili joto la mwili tumezungumzia ni kwamba ni 36.5 mpaka 37, sawa?
Sawa.
Sasa kiuhalisia hata kama joto likiongezeka, tunasema ni kwamba sisi miili yetu ina uwezo katika system yake ikarekebisha joto la mwili isizidi likaa kwenye hali ambayo inayotakiwa. Sasa kitendo hiki cha mwili kufight kuweka joto la mwili katika hali ya msawazo, tunasema ni kwamba lazima mwili, tunasema ni kwamba kutakuwa na mabadiliko yanatokea. Kwa nini kuna mabadiliko yanatokea? Kwa sababu moyo kwanza utahitajika upampu damu kwa haraka mno, sawa? Kwa nini upampu damu kwa haraka? Kwa sababu kuruhusu, kwa sababu kwenye ngozi tunasema kuna vinyweleo ambao venyewe tunasema vina tundu, sawa? Wakati wa joto Mungu alivyotuumba vizuri, tunasema ni kwamba hivi vinyweleo, hivi vitundu ambao tuna katika vinyweleo inatakiwa ziwe wazi kwa ajili ya kupunguza joto linaloongezeka, sawa? Kwa hiyo kitendo cha moyo kupampu damu kwa haraka, lazima mwili na system zake tunasema ni kwamba utakuwa unafanya kazi lakini kama kwa kuoverwork, sawa? Kitendo kile sasa nini kinatokea? Joto lilozidi litakuwa linapunguzwa, sawa? Lakini joto lilikuwa linapunguzwa mwilini, tunasema ni kwamba huwa halitoki peke yake. Kuna chumvi chumvi zinatoka mwilini, lakini pia ukitoka jasho, kitaalamu tunasema ni kwamba huwa maji yanapungua mwilini, mtu anaweza akaandago, kuna kitu tunaita dehydration, sawa? Kitendo cha joto kupungua mwilini na maji yakapungua mwilini, kuna kitu kinaitwa figo, sawa? Figo ili zifanye kazi za uchujaji, mtu apate mkojo vizuri na system nyingine zote ziende sawa, zinahitaji maji katika hali ya msawazo, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu huyu kama atakuwa anapata joto kubwa zaidi, sawa, na anapoteza maji mengi, Tuko pamoja? Ina maana tutakuwa tunazidisturb figo pia. Kwa hiyo kipindi hiki pia kwa wale watu ambao wavivu wa kunywa maji, kuna possibility kubwa kama kitaendelea kwa muda mrefu mtu anaweza akaja akapata tatizo la figo, sawa? Lakini kuna kingine tunasema ni kwamba joto likiongezeka katika mfumo wetu wa mwili, sawa? Tumesema ni kwamba huwa linapungua kwa njia ya jasho, sawa? Nini kinatokea? Lile jasho linaotoka linatoka na madini ya chumvi, lakini pia linatoka na electrolyte, sawa? Electrolyte tunasema ni kwamba ni madini yanayopatikana katika mwili wa binadamu. Moja kazi ya electrolyte inasaidia ufanyaji kazi wa ubongo uwe vizuri na uwe fresh kabisa. Kwa hiyo ukipoteza yale madini, nini kinatokea? Ubongo lazima utakuwa unasafa, unapata shida ya kufanya kazi.
Kwa hiyo unataka watu wanywe maji kwa wingi kama kwa maelezo yako ambayo nimekufahamu vizuri.
Yes, maji kaji jasho linapotoka na unakuwa unakunywa maji kwa mingi ili kumaintain kile kiasi cha maji kinachopotea mwilini.
Kwa siku unapaswa kunywa chupa ngapi za maji?
Kwa kawaida tunasema ni kwamba kwa siku mtu at least anatakuwa kwenye lita 5 au lita 4, sawa? Lakini muda mwingine tunasema ni kwamba huwa mwili unakunywa maji kutokana na hitaji linalohitajika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwenye mazingira ya joto kwa kawaida mtu atahitaji kunywa maji zaidi, sawa? Lakini mtu anaishi kwenye mazingira ya baridi anakuwa hahitaji kunywa maji zaidi. Kwa nini hahitaji kunywa maji zaidi? Kwa sababu mazingira ya baridi vitundu vinavyopatikana kwenye ngozi vinaziba, kwa hiyo maji hayapotei. Kwa hiyo muda mwingine tunakunywa maji kutokana na hitaji la mwili linavyotaka. Na ukishakuwa na hitaji la maji, mwili wenyewe utakwambia hapa mimi sasa maji yamepungua, utajua na mwenyewe unaenda kuchukua maji unakunywa, sawa? Okay, tunaendelea na sehemu yetu nyingine, sawa?
Sawa.
Okay. Kwa hiyo tumeishia pale ubongo ni kwamba utakuwa hafanyi kazi vizuri kutokana na electrolytes zinafanyeje? Zinapungua pia, sawa?
Ndi.
Sasa ubongo kama hufanyi kazi vizuri, manake huyu mtu lazima utendaji kazi wake utapungua. Kwa nini? Ina maana ni kwamba huyu mtu atakuwa mentally hayuko fit. Unaweza kushangaa unafanya kazi lakini unajisi kama kuchoka mwingine, sawa? Unaweza kama unapata disturbance ya kuona, uoni vizuri. Kwa hiyo unashangaa ni kwamba mwili mzima unakuwa dhaifu sasa. Kwa hiyo utapunguza hata utendaji kazi kutokana kuna baadhi ya vitu vinapungua mwilini, sawa? Lakini madhara mengine tunasema ni kwamba ya joto kuongezeka, sawa? Na mwili ukisensi katika ufanyaji kazi au ili irekebishe joto la mwili. Kingine kinachotokea mtu ni kwamba anapoteza yale madini ya chumvi tunasema, sawa? Mwingine sasa unaweza kushangaa ni kwamba anapata shida kwenye mifupa, mwingine huwa anakakamaa, inategemea na mtu amepotea vipi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo pia hiyo ni effect inaweza ikatokea baada ya ongezeko la joto. Lakini kuna wengi pia, kuna wengine wanapataga kuna kitu tunaita heat rashes. Kipindi cha joto hiki unaweza kushangaa mtu ni kwamba kuna vipele ametokwa mwili mzima, sawa? Lakini inaambatana na miwasho, mwingine utaona anajikuna, na kuna wengine wanafikaga kwenye hali mpaka sasa inaharibu mfumo wa ngozi. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha joto hizi vitundu huwa vinafunguka, sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaingia vikapelekea allergic reaction ya kwenye ngozi, sawa? Kwa hiyo wengine utaona kama kuna mabaka mabaka pia yanatoka, lakini wengine inaambatana na kuvimba miguu pamoja na mikono pia.
Sasa daktari, mambo ni mengi umeeleza, na hali hiyo kwa kweli ulivyoieleza, inabidi mtazamaji ambaye anafuatilia hivi sasa aweze kuhakikisha anakunywa maji kwa wingi sana.
Okay. Nice. Yes.
Sasa daktari, hali hii ya nani ya kama alivyosema athari hizo daktari, sasa hali ya joto itaendelea mpaka lini kwa vipimo ambavyo umefuatilia na mazingira halisi ambayo umeona?
Ya, sasa swali zuri sana. Hii hali ya joto mara nyingi inapungua wakati kunatokea mvua, mvua inaponyesha.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa utabiri wetu wa mwezi wa huu wa Desemba, unaonesha wiki ya pili ya mwezi huu kutakuwepo na mvua.
Sawa.
Kwa hivyo kuanzia tarehe 8, 9, 10 pale kutakuwa na mvua. Mvua maeneo gani? Maana mvua unaweza kusema hapa Dar es Salaam, lakini ni hii nyanda za juu kaskazini mashariki, hii mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, pwani ya kaskazini, hii mikoa wa Tanga, nimesema visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam mwenyewe hii hapa, pamoja na Pwani. Kunatarajiwa kwamba kutakuwa na mvua wiki ya pili ya mwezi Disemba. Lakini sio kwamba maeneo mengine hatakuwa na mvua. Yale maeneo ya kusini msimu wake ndio huu, mvua zitaendelea kunyesha kwa sababu zimeshaanza.
Kunyesha.
Lakini haya maeneo ya ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka yenyewe sasa pia yatapata mvua katika mwezi wa Desemba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba joto litapungua.
Sasa Dr. Hamza, umesema unategemea kuwa baada ya wiki moja au mbili mvua Zinatarajiwa kunyesha.
Wiki ya pili ya mwezi Disemba
Wiki ndo imeanza hivi Desemba.
ndio imeanza.
Hivyo mlitabiri mwezi uliopita mlitabiri kwamba mwezi wa 11 mvua zingenyesha, lakini mvua zimekuja mvua hafifu sana, tofauti na matarajio.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Unadhani utabiri utaenda kisawasawa walivyosema?
Mpaka sasa hivi utabiri kwa kujibu kwa haraka haraka haujaenda sawa sawa. Nianze na hapo.
Sawa.
Tulitoa utabiri wa mvua za vuli mwezi Septemba kwa hayo maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kama ulivyosema, lakini baada ya kuona vile viashiria tulivyotumia kuja na utabiri wa vuli kwenye maeneo yanayopata misimu miwili kwa mwaka, baharini kumekuwa na mabadiliko ya joto, na tulifanya mrejeo mwezi Novemba na tukafanya mrejeo tena kwa ajili ya mwezi huu wa Disemba.
Sawa sawa. Ndio.
Sababu ni nini? Kawaida mara nyingi haya maeneo ya pwani ya Somalia huwa kuna kuwepo na joto ambapo ule ukanda wa mvua unakuwa upo kaskazini ile miezi ya mwezi wa Septemba. Sasa wakati jua linakwenda kusini kupita ikweta, mara nyingi inatembea na ule ukanda wa mvua unakwenda kusini.
Sawa.
Sasa kilichotokea ni kwamba lile joto pale kwenye ile pwani ya Somalia limeendelea kuwepo na hata kusababisha kimbunga ambacho kimeenda Yemen. Manake nini? Kimeshikilia ule ukanda wa mvua kule kaskazini, ambapo wakati tunatabiri msimu wa mvua za vuli hiyo ilikuwa haijaonekana. Hiyo moja. Pili, bahari ya Hindi, joto la bahari limekuwa juu zaidi pale bahari ya Hindi ukilinganisha na pwani yetu hii ya Tanzania.
Sawa.
Mara nyingi pakiwa na joto ambalo ni la juu ya wastani kwenye pwani yetu, upepo unavuma kutoka baharini kuelekea katika maeneo yetu. Sasa wakati tunatabiri ile hali ilikuwepo na ilikuwa imeonesha itakuwepo, lakini baada ya mabadiliko yale ya joto kule baharini, basi zile mvua zimetokea kule baharini. Kwa maana kisiwa cha Madagascar, mashariki mwa kisiwa cha Madagascar kumetokea kimbunga kingine ambacho kimepelekea mvua tena kutokea ukanda ule. Yenyewe vile vile hiyo imesababisha. Lakini niseme kwamba hali ya hewa haina mipaka, bahari zinawasiliana. Vile vile bahari ya Atlantic. Mara nyingi tunakuwa na upepo, tunasema upepo kutoka misitu ya Kongo kuelekea maeneo ya nchi yetu. Safari hii haikuwa hivyo tena. Pwani ya Amerika ya Kusini, bahari ile ya Atlantic pale kumekuwa vile vile na joto ambalo limepelekea upepo kutoka katika maeneo ya nchi yetu kwenda kule. Kwa hiyo limepita Angola, likapita bahari ya Atlantic, ikaleta mvua katika maeneo kule. Kwa hiyo mwaka huu kidogo ni tofauti. Lakini kwa sasa hivi hii mifumo ya hali ya hewa inaimarika. Kama nilivyosema, mwezi wa Disemba hali itakuwa nzuri na mvua zitaanza kunyesha.
Sawa sawa. Daktari Abdul Mkeyenge, umeona hali ya hewa inabadilika badilika, hatuna uhakika kama mvua itanyesha.
Okay. Yeah. Yes.
Bado tuna mashaka na afya zetu, na umetueleza kwamba athari ndo kama vile.
Ni kweli.
Tunafanyaje ili sasa kuendana na utabiri aliotuambia Daktari Hamza?
Okay, ni swali zuri sana. Kiuhalisia tunasema ni kwamba mabadiliko ya hali ya hewa, nafikiri mtaalam pia amezungumzia sana, sio swala ambalo sana ambalo sisi unaweza sisi tukaplani plani A lakini ikafeli, sawa?
Ndio, ndio.
Na hiyo inategemea kama mtaalamu alivyoongea, kuna maswala pia unajua mpaka utabiri pia mtu inawezekana utabiri ukatokea lakini baadaye tarehe zikawa zimepishana, sawa?
Ndio.
Inategemea na shughuli pia tunazofanya sisi wenyewe, sawa? Kwa hiyo kiundani zaidi hapo ni pia kuelimishana, kwa sababu tukizungumzia ongezeko la joto it means tunazungumzia kitu nafikiri global warming, sawa?
Sawa sawa.
Kama sikosei. Kwa hiyo inategemea na economic activities, sawa?
Kuna wataalam tunasema ni kwamba kuna kitu inaitwa hewa ya ukaa, sawa? Kuna kitu kinaitwa ozone layer, sawa? Ambayo yenyewe ni ile ambayo inaozuia jua lile, tunasema miale ya jua isije moja kwa moja duniani, sawa? Lakini ile ozone layer inaweza ikaharibiwa pia na shughuli sisi tunazofanya. Mfano tunasema hewa za ukaa, sawa, viwanda, mwongezeko wa viwanda mengi, sawa?
Viwanda hivi
Kwa hiyo pia inaweza kama mtaalamu alivyosema ni kwamba hali ya hewa huwa unaweza tukatabiri, lakini baadaye kukaenda ndivyo sivyo, sawa?
Ndio, ndio.
Lakini nikibezi zaidi kwenye upande wangu huku kama madhara tulivyoyaona, sawa? It means tunatakiwa ni kwamba tujitahidi kupunguza hizi shughuli za viwanda ambavyo tunavirundika sana sehemu moja, baadaye vinapelekea mpaka joto kuongezeka, sawa? Lakini kingine ni vizuri kwa kipindi hiki mtu anatakiwa awe anapata vitu au vyakula vyenye asili ya majimaji, sawa? Mfano anatakiwa atumie maji ya kutosha, sawa? Lakini pia kula matunda ambayo yenye asili ya majimaji kama tikiti maji, sawa? Na vitu vingine. Kwa hiyo kiafya zaidi itasaidia. Kuna madhara ambayo tuliyaona yale yatakuwa yanasaidia watu kuwa katika hali nzuri, sawa? Lakini kuna athari nyingine kidogo tuliziacha ambao hatujamalizia kutokana na ulinikatisha, sawa?
Azimalizi.
Madhara mengine tunasema ni kwamba katika mwili wa binadamu kuna madini ambayo yenyewe nature yake ni protini ambayo tunaita melanin, sawa? Ambayo jua kama linakuja kali sana katika au joto linakuwa kali sana, yale madini kazi yake ni kuzuia ile mionzi ya jua isije karibu ngozi, sawa? Kuna watu hawana haya madini, kwa mfano wale watu wenye ulemavu wa ngozi, madhara yake pia wanaweza wakaja wakapata hata saratani ya ngozi tunaita, sawa? Kutokana na kutokuwepo yale madini, joto limeongezeka au jua kali pia, sawa? Lakini kuna kitu kingine, madhara mengine, kwa mfano wale wanaosafiri masafa marefu, kwa mfano wanaoendesha magari yale tunaita ni long truck, sawa? Wanakaa kwenye magari muda mrefu, na kipindi hiki cha joto pia mtu anaweza hata akaja kuwa uwezo wa kuzalisha ukapungua. Kwa nini uwezo wa kuzalisha ukapungua? Kwa sababu tunasema kwa mfano kwa mwanaume tunasema tuna hizi tunaita kende, sawa? Au scroto. Hizi kende kitaalamu tunasema ni kwamba zenyewe kazi yake ni kutengeneza mbegu za uzalishaji, sawa? Na Mungu ametuumba ziko chini. Kwa nini haziko tumboni? Sawa? Kwa sababu tumboni pia kuna joto kali mno, sawa? Ndio maana akaziweka huko chini zinaning'inia ili mradi zipate optimum temperature, sawa? Kwa ajili ya kutengeneza mbegu za kiume vizuri kabisa. Kwa kipindi hiki pia cha joto, kwa wale ambao wanaosafiri masafa marefu, utamkuta mtu pia ndani amevaa maguo mengi ya kubana, maguo ya mpira yale. Kwa hiyo joto litakuwa linaongezeka kwa wingi mno.
Ndio.
Kitendo cha joto kuongezeka kwa wingi pia tunasema ni kwamba ule ufanisi au utengenezaji wa mbegu za kiume pia tunasema ni kwamba utapungua. Kwa hiyo baadaye mtu anaweza akaja akapata hasara sasa za kutokuweza kuzalisha kutokana na zile sperm production itakuwa imepungua pia. Kwa hiyo wale tunawashauri ni kwamba kama kuna uwezekano basi asiwe mmoja peke yake, wao wanapokezana, sawa? Lakini pia tunawashauri nguo za ndani wasivae nguo za mpira ambazo zitazalisha joto zaidi, ambao joto ambalo tunalo sasa hivi, sawa? Ukichangia na zile nguo za mpira zinazalisha joto zaidi, kwa itakuwa joto litamzidi zaidi ya mara mbili au mara tatu, zitamwasili pia, sawa? Lakini tunasema kwa wanadada pia kitaalam tunasema ni kwamba wanadada ni watu ambao rahisi sana kupata unyevunyevu sehemu zao za siri, sawa? Kwa hiyo joto likiongezeka, ukipata unyevunyevu sehemu za siri ni rahisi sana kuathirika na masuala kama ya fungus, sawa? Fungus huwa anapenda sehemu zenye unyevunyevu, ndo huwa anafurahi sana kuishi. Kwa unaweza shangaa ni kwamba kwa wao wana mama au wanadada wakawa wanapata maambukizi kama hayo ya fungus ya mara kwa mara. Kwa hiyo cha kuwashauri pia tunasema kwa kipindi hiki cha joto ni vizuri pia wasivae nguo za ndani za kubana mno, sawa? Na wasivae nguo za ndani zenye asili ya mpira, wanatakiwa wavae nguo za ndani zenye asili ya pamba 100%, lakini pia zinatakiwa ziwe zinapitisha hewa ya kutosha. Na tunawashauri kwa siku at least wawe tuwe tunaoga at least mara tatu. Kwa mfano wadada tunawashauri wanaoga angalau mara ngapi? Mara tatu kwa siku.
Mara tatu.
Umeshaona? Wakaka sisi wavivu, unaweza shangaa mtu akioga asubuhi ndo imetoka mpaka baadaye. Kwa hiyo nafikiri ushauri ni mzuri kuufuata kwa kipindi hiki cha joto, ili mradi usije ukatuletea madhara kama hayo.
Sasa hiyo ya kupoteza hizo nguvu za kiume, hebu ifafanue vizuri.
Okay.
Kwa sababu nimevaa nguo tu,
Nimesema ni kwamba yes, kwa kawaida yes, kwa kawaida kende kazi yake ni kuzalisha mbegu za uzalishaji.
hebu inapoteaje?
Nazungumzia sperm, sawa? Na ili zizalishe mbegu za uzalishaji kwenye kiwango kinachotakiwa, tunasema ni kwamba hizi kende hazitakiwi kupata joto zaidi ya kiwango kinachotakiwa, sawa? Ndio maana zimewekwa huko chini zinaning'inia, hazijawekwa tumboni, sawa? Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha joto ukivaa manguo pia ambayo yanazalisha joto na tayari tunalo joto, ina maana uzalishaji wa mbegu za kiume utapungua.
Uzalishaji wa mbegu za kiume utapungua. Nini kinatokea uzalishaji wa mbegu za kiume zikipungua? Kwa sababu kuna kitu tunaita kinaitwa ugumba au infertility.
Ndiyo.
Sawa? Infertility 50% anaweza akachangia baba, 50% anaweza akachangia mama.
Mama.
Sawa? Na moja kwa mfano kwa baba anaweza akachangia ili tatizo la ugumba. Nikisema ugumba maana yake ni ile kutopata mtoto, sawa?
Sawa.
Ni maana tunaangalia ile tunasema ni kwamba number of sperm. Sawa? Sperm hawa kwa mfano kuna kipimo kimoja kinaitwa sperm analysis. Ukikifanya kitu kimoja tunachoangalia pia ni wingi wa wale sperm, sawa? Ambao wenyewe watakuwa wawe kwenye milioni kadhaa mpaka kadhaa, sawa? Kwa hiyo kama kunakuwa na high temperature, kile kiwango cha wale mbegu za kiume wanaotakiwa kitakuwa hakifiki. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa kwenye risk factors ya kuja kusababisha ugumba ambao tunaozungumzia, sawa? Umesababishwa na nini? Baada ya joto kuwa jingi zaidi, kwa hiyo zile kende zimeshindwa kutengeneza mbegu za uzalishaji kama inavyotakiwa. Yes.
Kwa hiyo daktari, unataka kuniambia utafiti wako ambao umeufanya mpaka umekuja na kusema kwamba hivyo kwamba kuvaa nguo nzito wakati huu wa joto kunapoteza mbegu za kiume.
Yes.
Tutolee mfano kwamba imetokea wapi na maeneo gani?
Okay, sawa. Hiyo ni kwamba ni kitu ambacho tunacho kila siku, sawa? Na tunakiona kwa wale ambao wenye tatizo ili la kupata ugumba, sawa? Moja ya matatizo yanayochangia tunasema ni kwamba ugumba utokee kwa mwanaume, huwa tumesema ni kwamba tunafanya utafiti wa kuchunguza mbegu, na hatuchunguzi tu wingi wa mbegu, sawa? Tunachunguza kuna kitu kama pH, sawa? Tunaangalia kiwango cha acid na base. Lakini ukiacha hivyo tunaangalia pia uwezo wa mbegu za kiume, sawa? Wingi wake ukoje, lakini tunaangalia je, zina move vipi, sawa? Lakini kwa kipengele cha ongezeko la joto tumezungumzia joto likiongezeka, uzalishaji wa mbegu wa kiume utafanyeje? Utapungua, au zile mbegu za kiume zitakuwa hazina sifa kama zinazotakiwa.
Utapungua.
Kwa hiyo hapa nazungumzia athari zinazopata kutoka vile mbegu za kiume, lakini sio nguvu za kiume.
Tutakuja kwako daktari kuzungumzia masuala sasa ya watoto wadogo wanaozaliwa hivi sasa na madhara yao, kwa sababu umezungumzia tu hizo nani mbegu za kiume na matatizo ambayo wanapata wakina mama.
Okay. Okay. Okay.
Tuje kwako Dr.
Okay.
Hamza, athari kimazingira sasa msimu huu wa joto ni zipi?
Ndio. Ya, labda kwenye upande wa athari za kimazingira, hali ya hewa ni mtambuka. Tunashirikiana na wadau mbalimbali. Lakini katika upande wa mazingira, mazingira ina mambo mengi sana. Kwa mfano, kwenye upande wa misitu, kunapokuwa na joto, majani yanakuwa yamekauka. Kuna baadhi ya wawindaji na wafugaji wanachoma yale majani ili kwamba mvua ikija kunyesha majani yaote haraka, mifugo ipate majani. Kwa hiyo unakuta watu wanachoma misitu.
Sawa.
Inawezekana ya kukusudia ama ya bahati mbaya wakati wakifanya shughuli zao za kawaida. Inawezekana mvutaji akawa anavuta, amewasha kibiriti, akatupa majani akachukua, kwa hiyo mazingira yameharibika pale.
Sawa sawa.
Ndio athari kubwa ambayo ipo. Lakini ukija kwenye upande wa vijijini, kwenye vyanzo vya maji vile vile huwa vinapungua endapo joto likiwa linaendelea kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunasema joto linapokuwa linakuwa labda siku 10, maanake hakuna mvua, vile vyanzo vya maji vinapungua kwa mfano huko vijijini. Lakini likiendelea sana ndio tunasema inapelekea ukame. Sasa unaweza ukasema mara nyingi ukame unapokuja huwa hatujui, wanasema ni slow onset hazard. Kuna ile rapid onset hazard, kwa mfano mafuriko yanakuja leo pap, afu yanaondoka. Lakini vitu kama ukame vinakuja polepole bila kujua. Unasema labda kesho mvua itanyesha, kesho kutwa, wiki mbili, mwezi. Kwa hiyo kwenye mazingira unakuta sasa inagusa maeneo mengi sana. Hapo nimetoa tu mfano katika masuala mawili, kwenye upande wa misitu pamoja na kwenye maji, lakini inaathiri masuala mengi sana. Lakini unaweza kawa na athari na yenyewe vile vile ikaleta athari. Kwa mfano kwenye afya, endapo maji hamna, maji sio masafi, watu hawana maji, kitu gani kitafuata? Ndio sasa inaweza kupatikana milipuko ya magonjwa. Hiyo ni athari vile vile sasa. Kwa unakuta athari ya mazingira inasababisha athari nyingine. Kwa hivyo kwenye upande wa mazingira, hicho ndio kikubwa ambacho mimi ninachokiona.
Kwa haraka haraka, kwa sababu hapa tunapokuwa tunazungumzia hatuzungumzii zile athari za muda mrefu, tunazungumzia athari. Mimi nachukulia athari kwa muda huu, kwa kipindi hiki kuelekea mvua kabla ya kunyesha na ule mwezi wa Februari.
Za muda mfupi.
Kwa hiyo
Hapo hapo dokta, wiki mbili zilizopita, wiki tatu, mliwashauri kwamba mvua watu walishaandaa mashamba yao na sasa mvua hazijanyesha na msimu wa joto ndo huu umewadia. Unawaambia nini sasa wakulima ambao wanakufuatilia hivi sasa na wafugaji ambao wanakufuatilia hivi sasa? Wanafanya nini?
Kwanza hilo ni swali zuri. Tunapokuwa tunatoa utabiri wa msimu, kwa mfano utabiri wa vuli, huwa kuna ushauri tunaotoa kwa sekta mbalimbali. Na huu ushauri tunakaa na wadau wa sekta husika kabla ya kutoa kwa umma. Tunawaambia kwamba kwanza tunawaita na tunawaambia sisi utabiri wetu ni huu. Nini mnadhani kitatokea kwenye sekta zenu kwa huu msimu? Wanatuambia, tunashikiana pale, tunaweka sawa. Lakini sisi tunapokuwa tunatoa ule utabiri, cha kwanza kabisa tunawashauri wananchi ama watumiaji wa taarifa za hali ya hewa mbalimbali washirikiane na wataalamu wa sekta husika. Kwa mfano katika afya tuna daktari hapa Abduli.
Yes.
Mimi ukiniuliza taarifa hii ya joto inatumika vipi kwenye upande wa sekta ya afya, nitakuwa na kigugumizi.
Sawa.
Lakini nadhani leo tumesikia hapa, nimefurahi sana.
Dr. Abdul kaeleza vizuri.
Sasa huyu ni mtaalamu mmoja wapo katika sekta husika.
Sawa.
Lakini kuna maafisa gani kwa mfano wana utaalamu wa hali ya juu sana kuweza kuwashauri wananchi. Kwa hiyo naomba kwanza wananchi waendelee kufuatilia utabiri wa hali ya hewa, na wakishaupata wautumie ipasavyo, na endapo kuna mahala hawawezi kutumia basi wapate ushauri kutoka kwa wataalamu wa sekta husika. Kwa mfano afya, leo tumesikia vizuri sana. Lakini vile vile kwa sababu ule utabiri wa msimu ni mrefu, kwa mfano tunatoa utabiri wa mwezi mmoja mmoja katika ule msimu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ule utabiri wa mwezi mmoja unajaribu kuvunja vunja ule utabiri wa muda mrefu. Kwa hivyo kunakuwa na mabadiliko ambayo yatakuwa yametokea, basi yataonekana katika ule utabiri katika mwezi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna utabiri wa siku 10. Tunashauri vile vile waupate utabiri na wautumie, na kuna ule wa siku 5, alafu kuna wa kila siku ambao sasa unaleta majumuisho ya taarifa kamili ya hali ya hewa. Kwa sababu hali ya hewa anga inabadilika.
Sawa sawa.
Anga inabadilika, sio kwamba iko tu hivyo hivyo kwamba umetabiri leo basi itakuwa mpaka hivyo inavyo. Ni kama vile unavyosema mimi natoka hapa Tabata naenda Kariakoo.
Sawa.
Natumia dakika 30. Lakini njiani huwezi kujua, utakuta labda kuna mahala kuna tatizo la ajali ama kuna bodaboda imeanguka, lazima unaweza ukachelewa kidogo. Sio kwamba ukisema naenda dakika 10 mpaka Kariakoo ndio zile zile. Basi hali hiyo ipo hata katika hali ya hewa. Tunatabiri lakini anga inabadilika, na anga ya sehemu moja inabadilisha hali ya hewa ya sehemu nyingine. Kwa hivyo huwa tunajaribu kutoa ule mrejeo wa yale mabadiliko. Kinachokosekana ni ule mrejeo wananchi hawaupati kwa wakati. Wakati tunaanza pale, vyombo vya habari wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hata hivyo tunaomba waongeze nguvu kutusaidia waweze kutoa kufikisha hizi taarifa za mabadiliko au za mrejeo wakati msimu unaendelea, ili wananchi na wataalamu wengine wa sekta husika waweze kutumia taarifa hizi ipasavyo.
Sawa sawa. Dr. Hamza huyo Kabwela. Dr. Abdul, tulikuwa nimekuacha ukitafakari kidogo ukijipanga kisawasawa.
Okay, ni kweli. Sawa.
Tuzungumzie sasa wakati huu joto linaathiri vipi watoto ambao wanazaliwa na watoto wadogo kwa ujumla?
Okay, umeuliza swali zuri sana na kipengele muhimu sana. Kwa sababu nadhani kwenye maelekezo yetu pia tulisema maji mwilini yanapungua kama mtu joto linaongezeka, sawa, kwa njia ya jasho. Tukawashauri watu wanywe maji ya kutosha.
Sasa.
Lakini kwa kitoto kinachozaliwa kile kichanga tunasema ni kwamba uwaga kikishazaliwa tu akianzi na kunywa maji, sawa? Kitaalamu sisi tunasema kuna kitu kinaitwa exclusive breastfeeding, sawa? Mtoto anapozaliwa anatakiwa anyonye ziwa la mama yake ndani ya miezi 6, asile chakula chochote tunasema zaidi ya ziwa la mama yake, sawa? Kwa mfano huyu mtoto anayezaliwa ambao tunasema ni kwamba yeye hatumii maji ya kunywa.
Nini anatakiwa afanye wakati tunaona na yeye atakuwa anatokwa na jasho? Ina maana anapunguza maji mwilini, ina maana madhara anayopata mtu mkubwa na mtoto pia anayapata yale yale yanafanana. Sawa? Cha ushauri ni kwamba hapa wamama tunawashauri wao wanawanyonyesha watoto wao mara kwa mara. Sawa? Kwa nini? Tunasema ni kwamba mama akiwa ananyonyesha mtoto vizuri kabisa, tunasema upande mmoja wa ziwa lile anatakiwa amnyonyeshe si chini ya dakika 15. Kwa nini? Kwa sababu tunasema ni kwamba maziwa ya awali yanayotoka yanakuwa ni kama maji, mtoto anakuwa anafaidika, ina maana ndo maji yake anayokunywa.
Ndiyo.
Sawa, dakika za mwanzo mwanzo. Dakika zinapoelekea mbele, kile kinachotoka ndio wale maziwa. Sasa tunasema ni kwamba yana virutubisho vyote ambayo inaenda kujenga mwili wa mtoto wetu. Sawa? Kwa hiyo mtoto huyu kama kutakuwa na mazingira ya joto kubwa sana, atakuwa anapoteza maji mengi kwa njia ya jasho. Mama anatakuwa amnyonyeshe mara kwa mara kwa ajili ya kurekebisha kile kiwango cha maji kinachopotea. Lakini tulizungumzia pia joto, tunasema ni kwamba alikuwa linapungua ndani ya mwili, jasho lilikuwa linatoka huwa na madini kama ya chumvi yanakuwa yanapungua, ambayo yanaweza akapelekea mtu mwingine akahisi mifupa inauma. Sawa, kipindi hiki watu wengi sana washangaa, mtu anakuambia ni kwamba anapata maumivu labda ya mkono sehemu fulani, kumbe kutokana na jasho linatoka jingi zaidi na madini yale ya chumvi yanapungua, kwa hiyo mishipa inakuwa inapata shida. Sawa, kwa hiyo sasa pia huyu mama akiwa anamnyonyesha vizuri, ziwa lile linakuwa na madini ya chumvi mengi, kwa hiyo itapelekea hata huyu mtoto asiwe anahisi maumivu. Sawa, kwa sababu kwa kawaida mtoto tunasema ni kwamba dalili ya kumuona mtoto kuwa hayuko sawa kimazingira ni kulia. Sawa? Mama akiona mtoto analia, cha kwanza tunajiuliza, anatakiwa ajiulize swali, je, mtoto nimemnyonyesha kwa wakati? Sawa? Kwa sababu kuna muda mwingine mtoto analia usikute ni kwamba ana njaa, sawa? Lakini kuna muda mwingine mtoto analia aidha mazingira aliyokuwa pale joto limezidi mno, lakini hawezi kuongea kama mtu mzima. Kinachofuata sasa huwa analia, sawa? Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi hiki cha joto wamama wakaona watoto zao wengi wanalia sana, kumbe usikute mazingira ya joto yamemwandama, joto limezidi zaidi, sawa, linamdisturb. Kwa mama akiona hali kama hii inatokea, ni vizuri kumchukua mtoto wake akakaa naye kwenye hali ambao anahisi kuna upepo utakuwa unapita, ili mradi joto lisipotee, jasho litoke kwa wingi, sawa, kumsababisha mpaka akawa yuko uncomfortable, sawa. Lakini kingine tunasema ni kwamba huyu mtoto anaweza kuwa analia kutokana ni kwamba madini yale yanapungua kutokana na jasho jingi linatoka, sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo madhara ambayo anaweza akayapata, na madhara mengine mtoto anaweza akayapata huwa yanafanana na yale ambayo mtu mzima aliyopata, sawa. Anaweza akaleta matatizo ya figo pia, matatizo ya hizi tunasema heat rashes zikatokea pia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tunasema kikubwa ni mama anatakiwa hayo makini na mtoto wake akimuona hayuko katika hali ya usawa kama katika hiki kipindi cha joto, na kumweka katika mazingira ambayo kuna hewa ya kutosha. Yes.
Dr. Abdul huyo. Sasa tumalizie na Dr. Hamza. Sasa umesema umeshatabiri kwamba mnaendelea kufuatilia vipimo vyenu, mifumo ya hali ya hewa kuangalia kwamba mvua zitanyesha kwa wiki moja au mbili zinazokuja.
Mifumo ya hali ya hewa ya.
Nini ushauri wako kwa hivi sasa, hasa kwa wakulima ambao wanakufuatilia hivi sasa, wafugaji, wataalamu wa masuala ya afya na watu wengine ambao wanafuatilia sasa hivi kipindi chetu cha Morning Trumpet?
Asante. Kwanza kabisa wanatakiwa na washauri watafute na wazipate taarifa za hali ya hewa na wazitumie ipasavyo. Wanaweza wakazipata kwa kupitia tovuti ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, kupitia nyinyi wanahabari, baadhi ya maeneo kuna redio za jamii na magazeti, na vile vile ofisi za Mamlaka ya Hali ya Hewa makao makuu Dar es Salaam na kwenye na mikoani. Wakishazipata waangalie namna ya kuzitumia. Kama kuna mahala hawaelewi, narudia tena, wapate ushauri kutoka kwa wataalamu wa sekta husika, kwa sababu hali ya hewa ni mtambuka. Nianze na kwa mfano kilimo. Kilimo, maafisa ugani ndio wanaotusaidia kutafsiri taarifa za hali ya hewa katika shughuli za kilimo. Kwa hivyo maafisa ugani taarifa hizi wanazipata kupitia mfumo uliopo na baadaye waweze kuwashauri vizuri sana wakulima. Ni kweli kwamba katika huu ukanda wa kaskazini, hii kwenye ukanda wa ziwa, nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini, mvua za vuli zimeenda tofauti kama zilivyokuwa zimetabiriwa kutokana na mabadiliko ambayo niliyokuwa nimeeleza.
Ndiyo.
Lakini bado maafisa ugani wapo katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuwashauri wakulima Namna gani ya kutumia mvua zilizopo. Katika masuala mengine, kwa mfano huku kwa maeneo ya kusini, kule mvua zinaendelea kama kawaida, zimeanza kama kawaida na zinaendelea, na tunaamini wiki hii ya pili niliyokuambia ya mwezi Desemba, kule mvua zitachanganya, zitaendelea kama kawaida. Changamoto kubwa ipo kwenye maeneo haya ya kaskazini ambapo mvua za vuli kidogo zimeenda tofauti kama tulivyokuwa tumetabiri. Lakini hata hivyo zinaweza zikatumiwa vizuri, kwa sababu inaonekana mvua za Desemba zitaendelea kidogo mpaka Januari, kiasi kwamba wanaweza wakapanda mazao ambayo yanaweza yakastahimili
Hali hii ya hewa.
hali ya hewa ambayo tuseme yanaweza yakakomaa mapema. Lakini sasa ni mazao gani na wapi? Haya maneno wanatakiwa wapate kwa maafisa gani?
Maafisa gani?
Siwezi kwenda zaidi hapo.
Nyie muhimu ni kuangalia mifumo ya hali ya hewa ikoje, mvua itanyesha.
Mifumo inaenda vipi? Alafu wataalamu wa sekta husika wanatakiwa wao wamesomea, wanatakiwa watafsiri katika maeneo yao. Kama natoa mfano alivyotafsiri Dr.
Tafsiri Dr.
Abdul hapa.
Abdul.
Nimefurahi sana.
Okay.
Tuwe tunakutana mara kwa mara.
Dr. Hamza nakushukuru.
Okay.
Asante sana.
Dr. Abdul nakushukuru kwa kushirikiana nami asubuhi hii tukizungumzia mabadiliko ya hali ya hewa nchini, ongezeko la joto na uhafifu wa mvua za vuli.
Okay, thank you.
Tumejadili vya kutosha na tumeweza kuchangamka kweli kweli katika mada hii ya asubuhi hii. Mimi nikwambie tu uendelee kuwa nami kwa sababu bado mambo mazuri mazuri yanakuja. Ni waruhusu wageni wangu hawa waende kutekeleza majukumu yao ya siku. Mimi bado niko hapa naendelea kukupa mambo mazuri tu. Nipate tu mapumziko mafupi, nipate ili niweze kumeza fundo la mate alafu nitarejea tena zaidi. Asante sana. Kwaherini.